Ya, tulitaka kushinda huu mchezo na performance ilikuwa inamaanisha hivyo, lakini haikuwa siku yetu ya kushinda. Wapinzani wetu na wenyewe walikuwa bora, lakini nadhani matokeo ni fair. Kila mtu ameona amepata kile ambacho alitakiwa amestahili kupata.
Leo mmemleta kocha mpya na tumeona ametua airport pale, ameenda kupokelewa na CEO, lakini pia mmemfukuza kocha, lakini tunaona kiwango ambacho amekionyesha Azam FC. Msimu huu nyinyi Azam FC mna kitu gani?
Tulikuwa na malengo tangu mwanzo wa msimu, tulikuwa na malengo hayo msimu uliopita na misimu mingine nyuma, kwamba tukiingia kwenye mashindano ya ndani tushinde yote, tukienda mashindano ya kimataifa tufike hatua nzuri zaidi. Kwetu sisi hatua nzuri ya kuanzia ni hatua ya makundi, kwa sababu hatujawahi kufika. Katika nyakati ambazo hatufanikiwi ni kwa sababu hatukuwa bora. So tunaimarisha ubora wetu kila wakati ili tuweze kutimiza malengo yetu, na safari hii tumefanya hivyo. Hebu tuone mwisho wa msimu nini kitatokea.
Mwisho kabisa, wapi mliwazidi Young Africa?
Tungewazidi tungeshinda nadhani. Ilikuwa fair tu fulani, lakini tulicreate nafasi nyingi ambazo tungeweza kuzitumia kama wachezaji wetu walikuwa na utulivu fulani hivi, haikuwa. Yanga ni timu kubwa sana ambayo unapowakamata tumia nafasi. Yaani kipindi cha kwanza tuliwakamata sana. Tungemaliza mchezo kipindi cha kwanza. Lakini kwa sababu hatukutumia nafasi wapata, wao wakapata goli against run of play, yani ilikuwa sio hatari sana, papo wamepata goli. Kwa hiyo wakarudi mchezoni. Na timu kubwa kama ile kirudi mchezoni unaifanya inakuwa imara zaidi, una mashabiki wengi, mashabiki wataongeza hamasa kwa wachezaji wao wapambane zaidi. Ndio kilichotokea, lakini kimsingi ni kwamba plani ya mwalimu ilikuwa nzuri na hata tungeweza kushinda kama mipango hasa nafasi ya umalizaji ingefanyika vizuri, tungeweza kushinda.
Mzunguko wa kwanza mmemalizana na watani wa jadi wa Kariakoo wa upande mmoja Young African. Bado hamjakutana na watani wao pia Simba Sports Club. Kitu gani ambacho mtakuja nacho kwa Simba Sports Club? Mlimaliza msimu uliopita kwa sare ya bao 1-1 pale Chamazi.
Ya, sio kitu kikubwa sana. Yaani sisi hatufumbi macho na kuangalia kwamba tunacheza na Simba au Yanga. Tunacheza na timu ya kama tunavyocheza na Kagera, kama tunavyocheza na Geita na timu nyingine yoyote, kwa sababu ukishinda unapata alama 3, ukitoa sare moja, ukipoteza unapoteza alama 3. Kwa hiyo hakuna haja ya kuuma meno sana kwa timu moja. Utajichosha alafu utakuwa unatumia nguvu nyingi, unapoteza mchezo mwingine ambao ungeweza kupata alama 3. Kwa sisi tutakwenda kwenye mchezo kama huo kwa itakavyokuwa wakati huo, moment tutakao nao wakati huo, tukishinda alhamdulillah, tusiposhinda basi tunaangalia mchezo unaofuata.
Shukrani sana Zali.
Asante sana.